Maji, karibu katika sehemu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki. Tume ya kupambana na ufisadi EACC imesema kwamba imo kwenye njia sawa katika vita dhidi ya ufisadi nchini baada ya kurejesha zaidi ya shilingi bilioni 6.2 zilizonyakuliwa awali. Haya yanajiri huku serikali ikiwataka Wakenya kuungana ili kusaidiana kupigana na ufisadi. Daniel Kariuki anaarifu.
Swala la ufisadi lilishika kasi nyakati za kampeni za uchaguzi mkuu. Ijumaa, tume ya kupambana na ufisadi EACC wakijitetea dhidi ya madai kuwa hawajaweza kupambana na ufisadi inavyofaa, wakidai wameweza kupambana na ufisadi vikamilifu.
I want to assure you that the trajectory we are taking as a commission and also agencies involved in the fight against corruption is on the right track.
EACC yasema kuwa imeanza kupambana na wale ambao wamehusika kwenye ufisadi, haswa wafanyikazi wa umma ambao wamepora mali ya umma.
Even 50% of the malpractices in the procurement of goods and services in the public service will be on our way to saving this country so much resources.
Mwanasheria mkuu Justin Muturi ametaka kuwepo kwa jitihada za kupambana na ufisadi, akiwasihi Wakenya kushirikiana na serikali kwenye vita dhidi ya ufisadi.
I had proposed some changes to the procurement law because I was concerned that we need to introduce transparency.
Sometimes you will say, okay, EACC is not fighting. Sometimes you say it's not parliament fighting. Sometimes you will say it's not the executive. I think we need to avoid that and put our efforts together.
Kupambana na ufisadi kumekuwa jangwa kuu kwa serikali zilizokuwepo, ya Kenya Kwanza ikiwa na imani kuwa itaafikia vita dhidi ya ufisadi. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Mombasa yana hofu kwamba visa vya ulawiti dhidi ya wavulana wadogo kama mojawapo ya dhulma za